Uhali gani mtazamaji wa Alute Online Media? Hujambo na siku nyingine tena tunakutana hapa katika channel yetu pendwa. Usisahau kugusa kitufe cha rangi nyekundu cha subscribe hapo chini ili kuweza kupata taarifa zetu.
Ntibazonkiza avec Delort qui arrive, avec Makengo qui a suivi, Ntibazonkiza dans la surface. Contact.
Saido Ntibazonkiza. Mwandalizi wa makala hii ni Salim Alute na msimulizi wako ni Saumu Ali. Alizaliwa Mei 1 mwaka 1987 katika jiji la Bujumbura, Burundi na kuanza soka lake katika klabu ya Vitalo akiwa bado mdogo wa umri. Nyota njema huonekana asubuhi. Mwaka 2003 akiwa na miaka 16 alianza kuchezea timu ya wakubwa ya Vitalo na timu ya taifa ya vijana wenye umri wa miaka 20. Ndipo alitimkia Ulaya kwa kujiunga na timu ya NAC ya Uholanzi na kudumu kwa miaka 4 kuanzia msimu wa mwaka 2006 2010 kwa mafanikio makubwa na kuvutia viongozi wa timu hiyo. Kisha kutimkia katika klabu nyingine ya huko huko nchini Poland katika klabu ya KSC Cracovia. Aliitumikia kikosi hicho kwa miaka 4 tena akicheza mechi 85 na kufunga magoli 17. Upepo kabadilika kwake 2014 baada ya kwenda Uturuki kuitumikia klabu ya Kishel ambapo alidumu kwa mwaka mmoja tu. Klabu ya Kem ya Ufaransa kumuona mwaka 2015 kuanzia kucheza timu B ya klabu hiyo. Baadaye timu ya wakubwa akapata nafasi baada ya kuridhishwa na uwezo wake wa kucheza mechi 14 na kufunga bao moja pekee. Safari ya soka Saido Ntibazonkiza haikuishia hapo. 2017 alihitimisha safari yake ya miaka 12 ya kucheza soka Ulaya kwa kuitumikia timu ya FC Kayseri ambayo ipo bara la Asia, kisha kurejea tena Burundi. Uwezo wake katika kulisakata kabumbu kulifanya kufunga bao zuri katika mchezo wa timu ya taifa Burundi na Tanzania.
Kamis Saido ukisikia zilongwa mbali zitendwa mbali, ndio hiki ambacho tunakiona. Saka nyoka ya sako bako, Saido Ntibazonkiza hatimaye anawaandikia bao Burundi. Deflection mpira
Ambapo kitendo hicho kiliwafanya viongozi wa klabu ya Yanga kutaka saini yake. Alitua Yanga kwa mkataba miezi 18 na kufanya vizuri katika timu hiyo.
Na kule Saido anajitengea mwenyewe, bado Saido mbona anasema sabu au kwamba sabu imelipa. Antibiotic Ntibazonkiza anaweka chuma cha tatu.
2 2023 kama mchezaji huru. Ndipo mabosi wa klabu ya Simba katika dirisha dogo msimu wa mwaka 2022-23 kumsainisha mkataba miaka 2 ambapo toka afike ameweza kufunga bao 3 katika ligi ya NBC. Saido Ntibazonkiza atabaki kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Msimulizi wako ni Saumu Ali Juma, na pia usisahau kusubscribe channel yetu Alute Online Media, like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.